Timu ya Wasafi Media ipo hapa Salasala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea katika msiba wa marehemu Augustino Lyatonga Mrema ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha TLP, lakini pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Parole. Kwa mara ya kwanza mke wa marehemu Augustino Lyatonga Mrema amezungumza na vyombo vya habari katika msiba huu akiwa na majonzi makubwa. Lakini moja ya jambo ambalo amelizungumza ni kwamba ameeleza atazungumza hapo baadaye kile ambacho ameachiwa na mume wake kama husia. Na itakumbukwa ya kwamba Mrema amewahi kufanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na pia amewahi kugombea nafasi ya urais mwaka 1995 akiwa katika chama cha NCCR Mageuzi. Mimi naitwa Hamisi Mguta, nipo hapa Salasala kwa ajili ya kuendelea kukuletea matukio yote, lakini nakusihi endelea kufuatilia Wasafi Media kwa ajili ya kukuletea matukio ambayo yanaendelea hapa.
Nadhani mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa hapa duniani na kipindi chote ambacho nimepata nafasi ya kuwa naye pamoja. Lakini kwa masuala ya kuumwa na nini, ningependa labda niache kidogo. Siko sawa sana. Sababu nimetoka kuuguza mpaka nimemaliza. Kwa hiyo mpaka amekufa amenifia mkononi. Sasa siko sawa sana. Kwa hiyo ningependa labda kama kuongea niongee siku nyingine. Lakini kwa sasa niseme tu nashukuru na nawashukuruni watu wote pia waliomuombea. Nashukuru pia serikali kwa sababu iliungana na sisi na bado wako na sisi, na tunaomba waendelee kuungana na sisi kwa kipindi hichi kigumu mpaka tutakavyoweza kumstiri. Yeah.
Pole sana, pengine ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwake?
Ni vitu vingi ambavyo pia siwezi kuanza kuvisema kwa sasa. Yeah, vitu vingi. Yule ni mume wangu, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, alikuwa mshauri wangu, alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo yeye namkumbuka navyo, ambavyo sasa siwezi, kama nilivyosema, siko sawa kusema kwa sasa, kuongea. Lakini nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea. Nitaongea na Watanzania.
Pole.
Aliongea vitu vingi, lakini kama nilivyosema, sasa hivi siko sawa sana. Nikifikia time nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea.
Pole sana.
Asante.
Asante mama, tunashukuru kwa muda wako pia.
Asante.